Maana wewe ni Bwana.
During the church service in Narok County and later a woman empowerment event in Kiambaa, Kiambu County, leaders from the Kenya Kwanza Coalition accompanied the deputy president, where politics took center stage. Kindiki moved to allay fears that the government was restricting freedom of expression, but emphasized the need for responsibility.
Wananchi wako na uhuru wa kufanya mambo yao pasipo kuhofia maisha yao. And therefore I must emphasize that even as we contribute to the growth of our democracy, even as we grow the democracy of our country, we must not endanger the stability, the unity, and the peace of our nation.
Kindiki's remarks comes just days after confusion surrounding Butere Girls High School and clampdown on those who appear to be critics of the government.
Sio lazima ati kwa sababu uko na maoni tofauti, sio lazima uhatarishe amani ya nchi. Wewe sema mambo yako, na kama ni mambo mazuri yatajumuishwa katika ujenzi wa taifa.
Oh, huyu must go, huyu must go. Hii nchi ni yetu na tutailinda.
Those who accompanied him rallied support for President Ruto's government and declared their continued support despite pressure and criticism from various stakeholders. They claimed that the alliance between ODM and UDA would bring unity among all Kenyans.
Wenye watasema sio, huyu ni muongo, hata mtasikia wakiita rais Kaongo, wengine wamuite Kasongo, lakini tunamwambia rais aendelee na kazi, asiwasikize wale wanaonong'ona mambo ambayo sio ya kuwaleta watu pamoja. Rais aendelee, asiendelee?
Raila Odinga anapenda amani na ndio sababu tumemleta. Wakati mwingine walipigana na Uhuru Kenyatta, wakatukana na mganga mlevi, lakini kupitia handshake wakakuja wakakuwa kitu kimoja, na sasa wakaanza kufanya kazi pamoja, kwa sababu yeye ni mtu ambao habebi chuki, anapenda amani.
Na wale wanaongea maneno sijui ya 2027, kuna mtu anajua kama watakuwa hapa? Tupendane na Mungu yuko, lakini sana tushikilie serikali yetu ya Kenya.
Mkiona sisi tumekwamilia kwa hii serikali, ni sababu sisi Kiambu ndio tuliunda hii serikali without any apologies to anybody. Sisi kura zetu ndio zilikuwa nyingi kabisa of all counties in the Republic of Kenya.
Kindiki emphasized that every region in Kenya will now receive development without discrimination.
We have only one government, the government of the Republic of Kenya. And that government will serve the 47 counties of Kenya, the 290 constituencies of Kenya, the 1,450 wards of the Republic of Kenya.
Na sisi tunataka Kenya ambaye hata kesho Mungu akipenda Masai awe rais wa nchi yetu ya Kenya. Hii testimony ya ukabila shetani afanye namna gani?
Hii siasa ingine ambayo tunasikia watu wengine wanajaribu kukoroga, mimi nataka tu kukuhakikishia kama gavana wa kaunti hii ya kwamba sisi tunasikiza vile rais wetu anasema. Hiyo mambo ingine wacha hao wenyewe waseme pahali wako, lakini hapa kaunti ya Narok na Rift Valley kwa jumla tuko pamoja na nyinyi.
Martin Opio, K24 TV, Nairobi.